Karibu sana Bwana Junet Mohamed, karibu sana. Falyatafadhal mashkura majud.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Baada ya kuwasalimia na kuwatakia mema na kusalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kuchukua nafasi hii kutambua wageni ambaye wako hapa. Tuko hapa na gavana wetu wa Migori, Gavana Ochilo Ayacko. Tuko hapa na gavana na chairman ya Council of Governors, chairman ya governors wote Kenya, gavana wa Wajir County, Mheshimiwa FCPA Abdullahi Ahmed Abdullahi. Tuko hapa na mbunge kutoka Mandera Lafey anaitwa Mr. Mohamed Abdikhair. Tuko hapa na Sheikh ya wetu wa huko Migori, Sheikh Abdurrahman. Tuko hapa na former MP wa Wajir South anaitwa Mr. Dirie Dakalo. Then tuko hapa na mheshimiwa wetu, women rep wetu wa hapa Migori County mzima anaitwa Mheshimiwa Fatuma Mohamed, na full network pia iko ndani hapo. Network ni full, sio ile dogo dogo hii. Sasa mimi vile mnanifahamu ama vile mnavyonijua, mimi kwa majina naitwa Junet Mohamed. Mimi ndio mbunge wa Suna East hapa Migori, na nimekuwa meya wa hapa Migori, nimekuwa mbunge, sasa niko karibu hata kustaafu sasa. Nimefanya miaka mingi sasa, nimekaa bunge miaka mingi, lakini tutaendelea na mapenzi ya Mungu, si namna hiyo? Na mimi pia ndio minority leader katika bunge ya taifa. Mimi ndio nasimamia watu ya ODM na watu ya Azimio wote, mimi ndio mkubwa yao kwa bunge. Nilipata mwaliko kutoka kamati ya misikiti. Kamati ya misikiti walinitembelea huko Nairobi kwa ofisi yangu ya bunge, wakaniambia kuna ujenzi inaendelea hapa Isebania ya misikiti. Na mimi sio mgeni hapa Isebania, nimekuwa hapa nikiwa kijana, nimetembea hapa vile Peter Highway amesema. Nilielewa misikiti hapa ilikuwa misikiti ndogo ambayo ilikuwa sasa watu naona wamekuwa wengi. So kamati wakaniambia ya kwamba wazee hawa ya kwamba tunahitaji usaidizi ya kumaliza misikiti, kuna kufungua na kuna madeni wako naye tulipe. Na mimi nikasema nitatafuta nafasi, nitafute marafiki, nikuje tusaidiane. Unajua muhimu ya mambo ni mwisho yake, si namna hiyo? Hata amal, kama unafanya amal ile ya mwisho ndio muhimu. Unaweza kuwa unafanya amal mzuri, mwishowe sasa unaenda unapotea njia. Na unaweza fanya amal nzuri na mwishowe amal mbaya na mwishowe unakuja kwa njia mzuri, si namna hiyo? So tumekuja kwa khidma sisi pia kuwakilisha nyinyi ili tumalize hii khairat watu wa Isebania wamefanya kwa jumla. Hata maneno wanasema khairul kalami khawatimu, si namna hiyo? Kila kitu uzuri yake ni mwisho. Khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil. Kila kitu mwisho ndio muhimu. Sasa mimi nimekuja wakati ya mwisho kuchukua hiyo nafasi na kuchukua hiyo dua ya mwisho. Wewe endelea tu na ile samani ya mwisho tunazochukua. Si namna hiyo? So tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba tumekamilisha, hatujabaki nyuma. So nimeita marafiki zangu pia, gavana wangu wa Migori yuko hapa, women rep yuko hapa, tumesema tukuje pamoja ili tusaidiane. Mimi nataka kushukuru nyinyi sana wakazi wa Hapa Isebania. Sisi tumeishi hapa kwa amani, tumeishi hapa kwa utulivu, na nataka kushukuru jamii ya hapa kwa kukaa na kuishi na wenzetu Waislamu kwa amani, ambayo wanafanya biashara yao, kila mtu anafanya kazi yake. Hiyo ndiyo Kenya ambayo tunataka. Kila mtu anafanya kazi yake na kila mtu anaishi kama ndugu na dada, na kila mtu anasaidia mwenzake. Hii, kwa sababu sasa hii misikiti itakuwa misikiti ya wale wanatoka Tanzania wanataka kusali wanapita hapa, itakuwa watu wa Isebania pia, itakuwa watu wa Migori wakisafiri kukuja hapa. Na kusema ukweli, watu wa Isebania wamefanya kazi kubwa sana, na mimi napongeza nyinyi sana kwa sababu kujenga misikiti kama hii vile mmejenga, standard yake iko juu sana. Na tutajenga misikiti ingine Migori, Mungu akikubali, ya kupambana na nyinyi. Hatuwezi kukaa namna hii. Hatuwezi kukaa namna hii. Sasa lazima sasa ya watu wa Migori tujiandae. Kwa sababu sasa watu wa Isebania wanataka kupita sisi kijiji ndogo hii namna hii. Lazima tujipange. Sheikh Abdurrahman, umesikia? Jenga misikiti kubwa namna hii na sisi tunabaki nyuma. So sasa hapa mmetupatia mtisha kama watu wa Migori. Tutajenga misikiti ya kimataifa. Mtaona ile ambayo itakuwa mara mbili ya hii. Na mimi ndo nitasimamia inshallah. Mimi ndo nitafanya hiyo kazi. Sasa mimi yangu sikukuja leo, nipatie nafasi wenzangu. Nataka tukae kwa ushirikiano, tukae kwa amani, tukae pamoja. Nyinyi mmeona mimi nimechaguliwa mara ngapi? Mara mingi sana. Sijachaguliwa na Waislamu. Waislamu ni wachache wananipigia kura, lakini wale wananichagua sio Waislamu wengi. Si namna hiyo? Mimi naishi na hawa, wanapenda mimi. Hata sasa hii hakuna mtu amesimama na mimi, niko peke yangu. Sasa hiyo ndio upendo ambaye tunataka Wakenya wakuwe naye. Si namna hiyo? So nyinyi pia muishi namna hii. Mchukue hiyo mfano nzuri, mkae na watu hapa vizuri, na hawa pia watafanya na nyinyi vizuri. Nitasema mengine machache baadaye. Sasa wacha nialike viongozi. Wacha kwanza nianze na wageni. Haya, huyu ni mbunge kijana mdogo kutoka Mandera, anaitwa Mohamed Abdikhair. Huyu sasa ndio kiongozi wetu huko bunge ambaye anatuwakilisha katika komiti nyingi sana. Mheshimiwa, kuja usalimie watu yako. Kuna jamii yake wanaishi hapa, mimi niko na hakika. Lakini usisalimie hao peke yao.
Salamu.